Najichukia hivi kwa sababu namjua Mungu wangu niliyembeba ni mtakatifu. Nimebeba agano la utakatifu. Dhambi naichukia kweli kweli. Kati ya vitu ambavyo navichukia ni dhambi. I repeat again, ni dhambi naichukia kweli kweli. Kati ya kitu ninachochukia ni dhambi. Mimi baba yenu nachukia dhambi kwa sababu nimebeba agano la utakatifu. Hivyo ukifika mahali hapa, hata kama ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, automatically unajikuta unaanza kuchukia chukia dhambi hivi, unaanza kutokupenda dhambi mwenyewe, hutalazimishwa. Unajikuta hapa dhambi hapana hapa. Sawa, eh? Unanielewa vizuri? Sasa basi, agano hilo lote lenye mambo matatu ambalo Mungu amenibebesha limefungwa katika neema. Limefungwa kwenye nini? Ndiyo maana salamu ya huduma yetu inasema aliyepewa neema. Mbona ujibu wewe, unajibu vipi? Unanong'ona, aliyepewa neema. Kuna wengine bado hawajui aliyepewa neema.
Bwana yu pamoja naye.
Amen. Tutasalimiana kama Wakristo wote ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini huduma yetu tutasalimiana pia, aliyepewa neema Bwana yu pamoja naye, kwa sababu tumepewa neema. Hivi tulivyo ni neema ya Mungu. Tupo hapa ni kwa neema ya Mungu. Sema aliyepewa neema Bwana yu pamoja naye. Nisalimie jirani yako upande wa kushoto, kulia, mwambie aliyepewa neema Bwana yu pamoja naye. Aliyepewa neema mjibu Bwana yu pamoja naye. Aliyepewa neema Bwana yu pamoja naye. Salimia aliyepewa neema Bwana yu pamoja naye. Amen, amen. Sasa hayo maneno si maneno ya kubwabwaja tu, ni neno. Amen. Hatuna maneno ya kubwabwaja bwabwaja, kupayuka payuka. Tunachokitazama ni neno. Kumbuka Luka 1:28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Jambo la tano la muhimu kujua kuhusu huduma. Tumetoka maagano tayari, jambo la nne tumemaliza. Tunaingia jambo la ngapi watu wa Mungu? Jambo la tano. You need to know and unatakiwa kujua kukua kwa huduma na kuenea katika maeneo tofauti nchini na nje ya nchi. Narudia tena, nchini na nje ya nchi. Kuna mtu anashangaa anasema, nchini na nje ya nchi. From Kitintale you will suffer if you don't believe. Sawa, utashangaa na kujuta kama uamini kwamba siku moja tutakuwa na kanisa Kenya, siku moja tutakuwa na makanisa diaspora. Utashangaa kule diaspora kule yako makanisa yetu, anatumwa mchungaji hapa anaenda Amerika, anatumwa mchungaji kutoka hapa anaenda Uholanzi, anaenda Ufaransa. Utashangaa, utasema imekuwaje kwaje? Mungu ninayemtumikia atalifanya hilo jambo katika siku zetu. Sawa, eh? Ninamaanisha.